Alikuwa anataka apate hisia zake. Ana Aisha ana hisia gani? Aisha anataka nini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio hivyo, kila mwanaume anatakiwa hivyo. Kabla hajazungumza anachotaka kuzungumza, hebu fikiria kwamba huyu anataka kusema kitu fulani, alafu jiandae kumpa majibu ambayo yatamfanya yeye ahisi yeye ni fahari kubwa sana. Ahisi yeye maeneo yale ni malkia. Yaani kuna baadhi ya wanawake mpaka wanasema tunaenda mjini wewe pita huku na mimi napita zangu huku. Yaani hataki hata ile kuambatana na mume wake kwa zile shobo alizokuwa nazo mume wake. Kwa ile matatizo aliyokuwa nayo, lugha za ajabu za mikato, hana shida hata ya kutembea nayo. Manake anaweza kutembea nayo hata wasizungumze chochote. Na kuna wengine ndio wana utaratibu, anamuongoza mke wake mbele, katangulia yeye kwa nyuma, au jamaa anatangulia alafu mke kamwacha nyuma. Hivi shekhe, inakaa hii? Yaani wewe unatangulia alafu mke unamwacha nyuma. Sijui. Labda washekhe wa Songea, rafiki yangu, mzee wangu. Sisi ukienda kwenye tamaduni za Kiislamu, subhanallah, mwanamke kapewa kipaumbele kikubwa sana. Kapewa kipaumbele kikubwa sana. Hapa kisa cha Aisha, cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na mke wake Hafsa. Nitawapa baadaye kidogo. Kuna mambo ambayo sisi tunayakosea. Tunawakosea hawa wake zetu. Sawa? Kipengele changu mimi ni kuzungumza na wanaume. Sheikh Mudathir Kiwaya anakuja kuzungumza na wanawake. Wanamume kuna vitu ambavyo tunafanya vya kimaendeleo. Wanawake na wao wanataka waone mchango wao uko wapi. Sisi tunawadunisha. Unafanya kitu cha maendeleo alafu yeye kana kwamba hayupo. Mwambie hiki kitu tunachokifanya hapa ni chetu kwetu sote. Hichi kitu tulichofanikiwa hapa wewe una mchango mkubwa. Msikie mwanamke atakavyojihisi. Yaani shekhe, hakuna furaha atakayekuwa naye zaidi ya, yani ukimwambia hivyo atakuwa na furaha kubwa. Sababu kwanza wewe umemweka yeye kama partner wako yuko hapa. Lakini kila kitu unazungumza wewe tu. Kila kitu unazungumza mimi nimefanya hivi, mimi nimejenga, mimi nimebomoa pale, mimi nimetengeneza hapa. Hakuna hiyo kitu. Inamkera, lakini mwambie mke wangu tumejenga. Mke wangu hii gari tumenunua pamoja. Mke wangu hili kadha tumefanya wote. Maendeleo haya tumefanya pamoja. Usimdunishe. Yeye fahari aliyokuwa naye ni kubwa sana, na ndio furaha yake maisha yake. Lakini sisi tunawadunisha. Ndio maana mkuta baadaye ukianza kuzungumza mambo ya maendeleo anakuambia mimi nafikiria na mimi maisha yangu bwana. Si ndio? Mimi nafikiria na mimi maisha yangu. Ifike muda na mimi niwe na vitu vyangu ambavyo namiliki. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe unamtoa kwenye ile mzunguko wako. Unamtoa pole pole. Kana inabidi afikirie kwake. Katika makosa makubwa basi tunawafanya wanaume kwa wake zetu ni haya. Mshirikishe muda wote. Mwambie mama, maendeleo haya ni ya kwetu sote. Kutoka tulipoanza mpaka hapa, maendeleo kwetu. Lakini kiwezekana mwambie haya maendeleo ni yako. Unaona raha hiyo? Haya maendeleo ni yako wewe. Kama ili ulikuwa utumii lugha hii, kuanzia leo katumie, alafu utaona raha yake. Shekhe huko mbali huko tayari ashakwambia leo bwana wewe wahi tu kurudi. Kila kitu tayari, chakula kishaiva, atakwambia nimepika wali, njegere, si vitu gani na nini na nini. Chakula kizuri kuendelea. Kwa nini? Ni lugha nzuri tu ambayo unaongea nayo. Ni vile vitu ambavyo viko vya ndani ndio namsimulia. Kuna vitu ambavyo wao wanavitaka, lakini sisi hatuna nini? Hatuna utaratibu wa kuwapa. Sizungumzii hizi mataa kwa maana kwamba labda nguo si vitu gani. Kuna vitu wanahitaji mazungumzo tu mazuri, lugha nzuri tu ambayo wanataka ukae nayo uzungumze naye. Wanahitaji sana kusikilizwa. Wanahitaji sana kusikilizwa.
Tukiwauliza kina mzee Haji na kina mzee Mpogole, kutoka miaka hiyo wao wametuzidi, na kakaangu pale akianza kusimulia mwanamke anachozungumza, hebu muangalie siku hiyo akiugua, anakusimulia mara ngapi? Kama anaumwa anakusimulia mara ngapi? Kama anaumwa anakusimulia mara ngapi? Sio mara moja, hata mara 10. Yaani kana kwamba hujasikia, lakini kuna kitu anachokitaka kwako. Naumwa hapa. Leo naumwa sana. Leo naumwa sana. Yaani ukigeuka ukigeuka kirudi naumwa sana. Ukigeuka kirudi naumwa sana. Anahitaji nini? Anataka nini? Anataka asikie sauti yako inasemaje. Lakini wewe anakuambia naumwa, wewe nyamaza kimya. Ah, leo naumwa sana, umenyamaza kimya. Ah, leo sisikii vizuri, umenyamaza kimya. Nafikiria huyu ni kama mimi au ni mwanaume? Sababu mwanaume anabeba masuhulia, anachukuliwa muhimu. Kwa hiyo akisikia tu anaumwa, anaambia unaumwa nini? Unaumwa wapi? Sehemu gani panapoumwa? Utapona basi, usiwe na wasiwasi. Hivyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo anavihitaji, lakini vitu vikubwa sana kwako. Sisi tumefeli. Sisi hatuko navyo. Aza kuamka usiku, anakuambia mguu unauma au mkono unauma au kichwa kinamuuma. Sasa puuza, wewe endelea tu kama mimi bwana na usingizi sana. Yaani ndio unapoharibu. Anataka asikie ponyo lako. Anataka asikie sauti yako inasemaje. Sisi wanaume mashaka tunafeli wapi? Nasema hivi, kuna makosa tumefanya huko, tusifanye tena huku mbele. Sawa? Tusifanye tena huku mbele. Yaani kuna vitu ambavyo sisi tunavikosea. Tusivirudie tena. Yaani ukipata ujumbe huu wewe fikiria, akikwambia naumwa, sogea karibu muulize. Na hii ilikuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amesafiri na Hafsa. Tunajua Hafsa ni nani? Ni binti Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma. Wakati amesafiri na Hafsa, ilifika sehemu Hafsa analalamika. Alikuwa analalamika nini? Analalamika safari ambayo alikuwa anatembea. Safari ni ndefu, halafu mnyama ambaye alikuwa anamtumia Hafsa alikuwa anafanya nini? Bati. Bati, yani hana ile spidi ya kutembea. Kwa hiyo Hafsa akachoka. Walipofika sehemu akaanza kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mnyama ulionipa leo hana mwendo, amenifanya leo nimechoka. Hafsa akaanza kulia. Sawa? Hafsa kaanza, huyu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, analia, anaona mnyama akamchosha, safari kwa ndefu, lakini hawakufika ile sehemu kwa wakati, naye kachoka. Hafsa kaanza kulia. Wakati ameanza kulia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasogea kwa nani? Kwa Hafsa. Anamuuliza, Hafsa, nini? Ambaye umenichosha sana na huyu mnyama ambaye umenipa mnyama ambaye hakimbii, anachosha tu, nimechoka sana, toa mchozi. Alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anachukua mkono wake ndio anautoa ule mchozi kwa nani? Kwa Hafsa. Sawa? Anachukua ule mkono wake anatoa mchozi kwa nani? Kwa Hafsa. Sasa hivi ndio vitu ambavyo wake zetu wanahitaji. Anapokuwa na huzuni, wewe kaondoe ule huzuni wake kwa mbinu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaifanya. Wanasema kitaalamu, hakuna kitu ambacho kinakata huzuni ya mwanamke kama vile mwanamume akabeba sufuria la kwenda kutoa mchozi kwa mikono yake kwenye uso wa mke wake. Anasema inakata huzuni haraka sana. Kina mama mtatuambia ni kweli au si kweli? Naona kama wapo kina mama. Ni kweli eh? Au si kweli? Basi huyu mtu wa utafiti si ameipata wapi. Kwa hiyo anasema kwamba ile kumtoa mchozi kwa mikono yako inakata huzuni haraka sana. Yaani baada ya muda utamuona yuko kawaida. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya ni kwenda kufuta ule mchozi wa Hafsa radhiallahu anhuma kwa mikono yake, kwa kiganja chake, alafu akimwambia nyamaza Hafsa. Kwa Kiarabu mimi nimetohoa kwa Kiswahili.
Anaambia nyamaza Hafsa, usilie, pole, sawa. Hafsa ile hali ikafanya nini? Ikamuondoka, wakaendelea na maisha mengine. Lugha ambayo imetumika ni lugha ya kawaida sana, lakini ndio lugha anayependa, ndio maneno ambayo anapenda mke wako. Sasa tumekuwa na tunasema ubakhili. Tumekuwa na ubakhili mkubwa sana. Sio ubakhili wa fedha, ubakhili tu wa mahusiano ya kawaida, ubakhili hata ule wa kuchangamana nao tu. Tumekuwa na ubakhili sana si wanaume. Tumekuwa na ubakhili mkubwa sana. Leo tulikuwa tumepanga tuzungumze kidogo sana kwa sababu ratiba ilikuwa ni watu wawili, alafu tunapeana fursa. Cha msingi wanamume waangalie majukumu yao, wajue kwamba wao wataulizwa siku ya Kiyama, wataulizwa na Allah tabaraka wa taala kuhusiana na hii malezi ambayo wao wamepewa, majukumu waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakashindwa kuifanyia kazi. Wataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wake zetu watakuwa wanatoka wanavyotaka majumbani mwetu na wanajipamba wanavyotaka wao, wallahi hii ni masuhulia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tutaulizwa tu. Na hapa tuna ujanja, tutaulizwa. Lakini tusiwaweke mbali katika maendeleo yetu ambayo tunayafanya. Tusiwadunishe. Tuwape kipaumbele, tuwasifie kwa vitu ambavyo wanasifika navyo, tuwape maneno mazuri kama ni wajibu. Isije tu ikawa kwa sababu wakitukosea ndo tunafikiria kwa maneno makali. Muda wakitufurahisha tuwape maneno mazuri. Sunna iliyokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mina sunna, mtu anarudi nyumbani kwake, kwanza kabisa aseme nini? Kwanza anatoa salamu. Kwanza anatoa salamu. Yaani mwanamume anaingia nyumbani kwake kwanza anatoa salamu. Ndio sunna. Baada ya kutoa salamu anafika mlangoni aseme bismillahir rahmanir rahim. Baada ya hapo kitu gani kinafuata? Katika muhadhara ule wa siku ile tulivyozungumza, baada ya kutoa salamu umesema bismillahir rahmanir rahim, umeingia mlangoni pale umemkuta mkeo, kitu anasema kitu ambacho kinapendeza ni wewe kumkimbilia nani? Mkeo. Sasa utajua wewe utamkimbiliaje? Kama ukimkimbilia kwa maana unaenda kumhag, utaenda kumbusu, utaenda si kufanya nini? Almuhimu ndo katika vitu ambavyo vinakubalika kisheria. Na kuna vitu vingine mtu kabla baada ya kuingia ndani kwake basi akimbilie sehemu ulipo mswaki. Achukue mswaki mara moja apitishe kinywani mwake, alafu anaenda kukutana na mke wake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa, alikuwa anajua yani. Haya yote angalia majumba mangapi. Hivi vitu haifanyiki sasa. Hivi vitu haifanyiki. Ndio usiseme kusema sasa kamuite jina baada ya kuingia ndani, kamuite jina ambalo unalitaka wewe, jina unalipenda. Sio jina lake alilotoka nalo kwao, jina ulilompa wewe. Kamuite hilo jina. Hakuna. Tumezoea tu mama fulani, mama fulani, mama fulani, mama fulani. Kuna majina mengine maalum kwa ajili yao. Wewe kila mmoja atajua namna atakavyomuita mke wake. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinachangamsha, miongoni mwa vitu ambavyo vinampa chachu mwanamke, miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya mwanamke ajihisi kwamba yuko kweli ameolewa, kuliko kuachawacha yani muda wote hapewi hata maneno mazuri. Kuna vitu ambavyo ndugu zangu tunatakiwa tuviangalie sana. Ili nadhani itakuwa jukumu la mwisho kabla sijaimba wimbo. Mwanamume anatakiwa awe makini sana na nyakati tatu kwa mke wake. Anatakiwa awe makini sana kwa mke wake akiwa katika hali tatu. Hali ya kwanza, mwanamke anapokuwa katika hedhi, uwe makini sana. Sio kila mmoja, sio kila mwanamke anakuwa yuko kawaida. Kuna wengine hawawi kawaida. Hasira ziko karibu sana akiwa kwenye hali hii ya hedhi. Hasira iko karibu sana. Hiyo ni yale ya kwanza. Mwanamume mwenye akili akikuta mambo yamebadilika pale, lazima amtafiti mke wake yupo kwenye hali gani kati ya hizi hali ambazo nitazungumza. Akiwa kwenye hedhi au ada yake ya mwezi, basi jua kabisa kwamba hii ni ile hali yake.
Nataka ugundue hivyo ili ujue namna ya kutaamali naye. Lakini hali nyingine ni hali ya hamlu, mwanamke akiwa mjamzito. Sawa, mwanamke akiwa mjamzito. Hapa pia mwanaume lazima uwe makini, sababu kuna hali fulani anakutana nayo, ile hali uzito wake ndio inamfanya akuchukia hata wewe usionekane maeneo yale. Sasa usipokuwa makini, ambia tena hama kabisa, sikai hapa, naondoka zangu. Nini? Mimi naingia tu ndani, mke wangu kanikasirikia bwana, anaambia nitoke. Kumbe ni mjamzito. Na kuna muda mwingine sio kweli hataki kweli. Yaani kuna hali fulani, kuna harufu yako ile ya, yani kuna muda haipendezi. Sasa wewe unatakiwa uzunguke zunguke, urudi pale ukambembeleze, ukampe maneno, alafu muulize anataka nini. Kama ni kuku mzima, ona, au mbuzi mzima, kazi kwako. Sasa sisi tuna miono ya mifinyo, yani mtu anapiga kelele baada ya kumuuliza anataka nini, hata kabla hajasema wewe ushaleta mguu wa mbuzi pale. Hata hajasema kuku pale wa kuchoma yuko pale, shamleta. Ile hali yote ile yani aliyokuwa anapiga kile kelele yote inatulia. Alafu hakuna mwenye thamani kubwa katika watu wanaoona kama wewe. Hali nyingine ambayo tunatakiwa si wanaume tuwe makini ni mwanamke akiwa katika nifasi baada ya kujifungua. Kuna hali fulani anakuwa nayo, ndio kipindi ambacho anakuwa katika damu yake ya nifasi, damu ya wakati ule baada ya kujifungua. Hapa kuna mtihani mkubwa sana, watakiwa uwe makini. Hasira zipo karibu sana. Ukiongea hivi mnapishana. Sasa unasema mke wangu sasa hivi kabadilika. Kumbe sio amebadilika. Sio amebadilika. Ni ile hali ndio imemfanya abadilike. Kwa hiyo yote ni majukumu ya wanaume, na sikuwa na kipengele cha kuelezea wanawake leo. Mimi kipengele changu nilikuwa nawazungumzia wanamume tu. Na napenda nimalizie na nilisema wimbo. Sasa si kama ni wimbo au ni kasida au si shairi. Shairi linasifia, yani inatufundisha sisi namna ambavyo tunaweza kusifia wake zetu, lakini kwa mfumo upi? Sawa, kwa mfumo upi? Sasa mwangalie mshairi anasema habibati. Sasa habibati ishafahamika hapo, ni mwanamke azungumze, kipenzi changu, lau taha alhub fa anti dalil, hata kama mapenzi yatapotea, ule upendo wa kupenda utapotea, fa anti dalil, basi wewe nani? Wewe ndo dalili ya mapenzi yenyewe. Hata kama kutakuwa na hali ya kupotea kwa mapenzi, mapenzi yanapokonyoka, basi wewe ndo muongozaji wa jambo hili. Kama jahazi linaenda vibaya, basi wewe ndo unaongoza nini? Wewe ndo unaongoza jahazi, si ndio? Akaendelea kusema lau mata alqalbu anti albadil, hata kama moyo utakufa, basi wewe ndo badala yake, wewe upo. Kama moyo wangu unakufa, basi wewe ndo badala yake. Ukukaa kwako hapo, basi wewe ndo badala yake. Kwa hiyo hakuna moyo uliokufa muda ambao wewe upo pale. Akaendelea kusema, anasema aqulu anni mushtaqun, ninasema mimi na mushtaq, natamani, nina shauku, wa anni dhai'un biduni jannatin, sawa, na mimi ni mwenye kwa nini? Ni mwenye kupotea. Sawa, inni dhai'un, na mimi ni mwenye kufanya nini? Mwenye kupotea, biduni jannatin. Maana yake kwa kama wewe hutokuwepo, maana yake mimi nafanya nini? Napotea. Sitokuwepo. Kama wewe hutokuwepo na mimi nafanya nini? Sitokuwepo vile vile. Anasema, aendelea kusema ahlami qalbuk, ndoto zangu, mawazo yangu, fikra zangu, qalbuk ni moyo wako. Mshairi anasema yani malengo yako yote, malengo ya mwanamume Ni kwa nani? Kwa mke wake. Akaendelea kusema as'adu ayami qurbuk, anasema masiku yale, uzuri wa masiku ni wewe kuwa karibu yangu. Uzuri wa masiku ni wewe kuwa karibu yangu. Yaani siku hata iwe nzuri kiasi gani, lakini ni wewe kuwa wapi? Kuwa karibu yangu hapa. Haya ni maneno ambayo mshairi anamweleza mwanamke, anamsifia mwanamke. Katika vitu ambavyo vinahitajika ni hivi hapa. Sasa sisi tunasema hakuna haja ya kumwelezea hivyo mwanamke, hakuna haja ya kumsifia hivyo mwanamke, kumbe yeye anahitaji vitu kama hivi. Anahitaji sio kidogo, anahitaji sana. Mshairi anasema ahla kalami, maneno yangu matamu. Ahla kalami, maneno yangu matamu kwako. Uhibbuk, nikukwambia nakupenda. Maneno yangu matamu kwako nikukwambia nakupenda. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.